Haya ndiyo mabao bora 10 kwenye NBC Premier League. Namba 10, Meddie Kagere, Dodoma Jiji dhidi ya Simba Sports Club. Namba 9, Boban Zirintusa, Mtibwa Sugar dhidi ya Geita Gold.
Lakini ngoma si nyepesi. George Makanga Kibailo anaipambanisha kwenye box, kumewapita wote hao, wanaseti mpango, wana level scoreboard Mtibwa Sugar. Dhahabu inatiwa mchanga, mambo yanaharibika ndani ya dimba la Nyankumbu mbele ya wenyeji Geita Gold. Wana level scoreboard Mtibwa Sugar. Ni yule yule aliye miss penalty Boban Bogere Zirintusa anaambia samani.
Namba 8, Vitalis Mayanga, Polisi Tanzania dhidi ya KMC.
Ingia nao Haruna kwa nguvu ndani ule. Haruna Shabani ametanguliza nzuri sana nafasi sasa ile atafanya nini? Piga shuti na goli la mapema kabisa analiweka Vitalis Mayanga. Vitalis Mayanga anawatanguliza Polisi Tanzania ikiwachukua dakika 3.5 tu peke yake. Angefanya nini? Pasi nzuri sana ya Kasim Shaban Haruna ikamkuta Vitalis Mayanga mapema asubuhi subuhi tu.
Namba 7, Charles Ilanfya, Namungo dhidi ya KMC.
Abdallah Masud. Haya, Mateo Anton Simon tena atapita, amemtengea huku tayari Mateo Anton Simon! Ni Charles Ilanfya. Charles Ilanfya anapiga somersault. Ilianzia hapa, Mateo Anton Simon akaichanja kiulaya Ulaya, akaimalizia vizuri Charles Ilanfya. Tazama hii pasi ya kitaalam sana na finishing moja nzuri kweli kweli. Nani atatoa maji kwenye jahazi la Namungo katika bahari nzito ya Ilulu?
Namba 6, Jeremia Juma, Dodoma Jiji dhidi ya Tanzania Prison.
Wekwa ndani kule! Jeremia Juma Ali, dakika 3 zimetosha kuwazima Dodoma Jiji. Wanakwenda kucheza staili yao ya kibatabata. Naam, kwa kwata linapigwa hapa uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Jeremia Juma Ali.
Namba 5, William Edgar, Mtibwa Sugar dhidi ya Mbeya Kwanza.
Mchuku imekuwa ni ngumu zaidi kwake. Ameutupa chini nukta chache William Edgar! Hivi ndivyo ambavyo unafungua ligi na bao kali. William Edgar anapata heshima ya bao la kwanza kabisa la msimu, na Abu Twalib Msheri anaingia kwenye lawama. Mambo si mambo, machozi yanamtoka kwa kile ambacho alikifanya kwenye ligi daraja la kwanza. Angalia namna ambavyo aliingia kwenye box na akafanya kazi nzuri kumdhibiti Isa Rashid, akaachia umeme high voltage. Gridi ya taifa ni nzito. Abu Twalib Msheri
Namba 4, Cleophas Mkandala, Dodoma Jiji dhidi ya Ruvu Shooting.
Haya, anainua huku ndani huko. Ha! What a goal! Cleophas Anthony Mkandala anawaambia tulieni, tulieni, tulieni kwanza. Wekeni mstari hapa. Wanakwenda kufanya maongezi. Anaambia tunatarajia hii ni zawadi special.
Wakulima wa zabibu wanasema hakuna ambaye anaweza akaishi bila chakula.
Namba 3, Faisal Salum, KMC dhidi ya Yanga Sports Club.
Kibwana amepita, Mayele amewahi mwenyewe. Faisal, Faisal! Oh mama, Faisal ameachia fantastic shuti ambalo ni zaidi ya kifaru. Kombora lake hili kombora ni zaidi ya kombora la kifaru. Golikipa angethubutu kufuata, pengine ambulance ingefanya kazi yake. Alikunguta shuti la mwanzo lile, Mayele akaingilia mchezo akapata goli yeye. Sasa ameamua kusahihisha sawa sawa. Faisal Salum Abdallah Fei Toto Tototo ajigijigiji.
Namba 2, Emmanuel Martin, Dodoma Jiji dhidi ya Tanzania Prison.
Kuwa bao inapenyezwa moja kwake Abubakar Mfaume Ngalema, anajaza jalo moja ndani, wanaandika bao la pili, ni Emmanuel Joseph Martin anaweka bao la pili la kikatili kweli kweli, anajitwisha ndoo ya maana kuwazima Tanzania Prison, kuambia shughuli yenu hapa Dodoma ni kwenda kuvuna zabibu tuna si jinginelo, mmeondolewa korokoroni mkafanye kazi nyingine. Angalia shambulizi lilipoanza kutengenezwa.
Nilisema mapema namna ambavyo wanatengeneza mipango, uundaji wa mashambulizi, ujengezi wa shambulizi, a man on the space. Hii unaweza ukasema wali wa kushiba.
Namba 1 ni Cyprian Ngushi, Mbeya City dhidi ya Mbeya Kwanza.
Mwamuzi asema bado. Oscar Ngushi! With a beauty! Crispin Ngushi anaweka rangi ya dhahabu katika sehemu iliyobaki ya dabi. Dakika ya 87. Crispin Ngushi acrobat.